Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, assamiu nidaa almunadi idha nadahu, almujibu da'wata da'i idha da'ahu. Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumemaliza kipindi cha kwanza. Tukiwa katika kipindi hiki tulizungumza katika tafsiri ya Suratul Hashr sehemu ya kwanza baadhi ya mambo ambayo ni mazuri yanayosifika kwa Muhajirina na Ansar, lakini pia hukumu za mgao wa mali iliyopatikana katika vita ambayo vita yenyewe haikuwepo, na tukasema inaitwa faiu kama alivyoita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zangu katika imani, tunaendelea kuitafsiri Suratul Hashr katika kitabu chetu hichi Al-Ushr Al-Akhir min Tafsir Al-Ushr Al-Akhir, tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kuchukua aya ambazo tutakazotafsiri leo. Tumsikilize shekhe kwanza ili tuweze kufuatilia tumefikia wapi na tufanye maandalizi ya kufuatilia tafsiri hii. Inshallah tumkaribishe shekhe, faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أليم.
Naam, karibuni tena baada ya kuwa tumesikiliza kisomo cha Qur'ani na kuangalia aya ambazo tutakazozungumza katika hii tafsiri. Sasa tuingie moja kwa moja katika kutafsiri hizi aya. Kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja matukio yaliyotokea kwa Mayahudi wa Banu Nadhir, baadaye alikuja akataja hukumu ya mali ambazo zilizopatikana baada ya Banu Nadhir kufukuzwa na kuondoka katika mji wa Madina. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja namna ambavyo maswahaba walivyopewa zile mali, mali zote zile walipewa Muhajirina ili waweze kukidhi mahitaji yao na kuweza kupata sehemu pa kuishi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaja kusifu upande mwingine ambao ni Ansar, ambao hawakupata chochote. Wakasifiwa kwamba wana moyo wa umoja, wana moyo wa kusaidiana, lakini pia wana moyo wa kuwapendelea ndugu zao Waislamu. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sifa njema nzuri, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa ahadi ya kwamba watu wenye sifa kama hizo watakuwa ni katika watu ambao waliofanikiwa na waliofaulu katika maisha yao hapa duniani kwa kuishi maisha salama, maisha bora yasiyokuwa na mifundo ndani yake, yasiyokuwa na uadui ndani yake, lakini pia kesho akhera kwa kuingizwa katika janna, katika pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa neema zake na kwa fadhila zake na kwa baraka zake atujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo aya za kuzungumzia maswahaba zikakata. Mwenyezi Mungu akaturudisha pia kuja kuiangalia tena hali ya Mayahudi wa Banu Nadhir waliofukuzwa pamoja na wanafiki ambao walikuwa si Mayahudi, walikuwa ni wanafiki wa mji mtukufu wa Madina. Bila shaka ndugu yangu mtazamaji, Sehemu ambapo penye manfaa hapawezi kukosa fitna, na hili ni fundisho ambalo tunayopewa katika misikiti yetu ambayo tunayofanya dawa ndani yake, tunayoisimamia katika madaris tunazosoma, katika vyuo na sehemu zozote, makazini. Lazima penye manufaa kutakuwa kuna matatizo ya vitimbi na fitina na mambo mengine. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, kama kiongozi, kama manager na vitu vingine, unatakiwa kusimama imara na kuangalia haki iko wapi. Usiletewe maneno tu kuhusu mfanyakazi na nini, na pengine mfanyakazi yule ni bora, ni mfanyakazi mzuri, baadaye matokeo yake ukamfukuza, ukaja kujuta baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uwe imara, usimame. Na haya yote ndugu zangu tunajifunza kupitia hii Suratul Hashr. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye alikuja kuzungumza akasema katika hii aya ambayo ni aya ya 11 katika Suratul Hashr, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada. Angalia hii sigha ya maneno, nimetaka kuyasoma kama wenyewe walivyokuwa wakizungumza. Mnafiki maana yake ni mtu ambaye anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri katika moyo wake. Huyu ndio mnafiki. Ukimwangalia ni Muislamu kabisa, lakini ndani ya moyo wake kafiri, tena kafiri ambaye anajidhihirisha ana nafuu kulikoni mnafiki. Kwa hiyo hawa wanafiki ni watu wabaya kwa sababu hawajulikani. Lakini pindi anapokuja kwako wewe kukupa habari, unapaswa kuifuatilia vizuri na kuifanyia uchunguzi, kwa sababu ukiichukulia mapema ukahukumu kwa haraka, matokeo yake utakujikuta umeharibu jambo ambalo wala halipo. Lakini wanafiki siku zote hawawapendelei ndugu zao mambo mazuri. Kwa hiyo hawa wanafiki baada ya kuwa tayari siri imevuja kuhusiana na Mayahudi kuondolewa katika mji wa Madina na kupigwa vita, walikwenda kwa wale Mayahudi wakawapa maneno haya. Walivyokwenda, na huyu bwana alikuwa ni huyu Myahudi aliyekwenda kwa hawa Mayahudi, huyu mnafiki ambaye aliyekwenda kwa Mayahudi, Sheikh kamtaja hapa, huwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu ni kichwa cha wanafiki katika mji wa Madina, na ndio yule ambaye alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kutaka kumswalia. Umar ibn al-Khattab akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, unamswalia mnafiki? Mnafiki kafa ni jinafiki, tunalijua siku zote hili. Kazi yake ni kugombanisha Waislamu. Waislamu wakipanga mipango inavuja. Waislamu wakifanya mipango anaenda kusema huyu ya Rasulullah ndo nasimama kwenye jeneza lako namswalia. Sasa kilichomfanya Mtume amswalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul sio kuunga mkono juhudi zake za kinafiki za kugombanisha watu, isipokuwa yeye alidhihirisha Uislamu akaficha ukafiri. Kwa hiyo ile shahada ndio iliyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amswalie. Lakini Umar akamkataza mpaka akasimama mbele yake katika riwaya, ya Rasulullah, usimswalie huyu mnafiki. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya ambayo itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama ikimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asisimame kwenye jeneza lake wala asimwombee dua yoyote aliyekufa katika wanafiki. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikwenda kwa wale Mayahudi katika Mayahudi Banu Nadhir. Baada ya kwenda akawaambia, Mwenyezi Mungu sasa anasimulia yale yaliyozungumzwa kule, kwa sababu Mtume hakuwepo, na hii ni dalili inayoonyesha kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kweli ambacho kilichotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuibia siri mazungumzo yaliyokuwepo baina ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kichwa cha wanafiki, pamoja na wale Mayahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuibia siri kwamba mnajua yalikuwa haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara ila alladhina nafaqu, ewe Mtume, wewe hukuwaona wale ambao waliokuwa ni wanafiki, yaquluna liikhwanihim, na Mwenyezi Mungu kawaita wanafiki ni ndugu zake Mayahudi. Yani kila mnafiki ni ndugu yake kafiri. Yani hawezi kuwa mtu ni mnafiki alafu akawa ni Muislamu. Siku zote mnafiki atakuwa ni kafiri. Na Mwenyezi Mungu hapa kalithibitisha kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni ndugu yake na wale Mayahudi wa Banu Nadhir waliopinga, waliovunja mkataba, na ikawa ni sababu ya kuadhibiwa na kufukuzwa kwao kutoka Madina. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 11 katika Suratul Hashr kwamba hukuona ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ambao waliokuwa ni wanafiki, Kufanya unafiki. Yaquluna, wakiwaambia ndugu zao, alladhina kafaru, wale ambao waliokufuru, min ahli lkitabi, katika ahli lkitabi, katika wale ambao waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi wa Banu Nadhir. Waliwaambia nini? Mwenyezi Mungu alikopi mpaka yale maneno yao, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada. Hii kauli aliisema Abdullah ibn Ubay ibn Salul akiwaeleza wale Mayahudi Banu Nadhir kwamba la in ukhrijtum, mkitolewa hapa katika huu mji wa Madina na wapieni, Abdullah ibn kama namuona vile, na wapieni, mkitolewa hapa katika mji wa Madina, lanakhrujanna ma'akum, hatutakubali, tutatoka na nyie. Waislamu takiwa muwe makini sana na hizi siasa za kisasa hizi siasa hizi ambazo ni za kikafiri. Mara nyingi wanasiasa wanawadanganya watu, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini mwisho wa siku akipewa nusu mkate tayari anafuata huko. Hizi siasa ni za kinafiki ambazo si za kweli Waislamu. Masala ya kweli ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata sheria. Nyewe wenyewe ni mashahidi, mnaona walipotufikisha. Wanasiasa wanapigana, wanapigana, wanafanya wafuasi waumie, wafanyeje, mwisho wa siku wanahama chama, anatoka kwenye chama cha upinzani anaingia kwenye chama tawala. Siko hapa kuzungumzia siasa, lakini natolea mfano wa hili jambo. Huyu mnafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul alienda kumwambia yule bwana, msikubali kabisa, yani kama itabidi kutolewa katika huu mji wa Madina, na sisi tutatoka na nyie, tutatoka wote, hatubaki hapa sisi, tutaondoka. Sio hilo tu, akaahidi tena lingine, akasema lanakhrujanna makum wala nuti'u fikum ahadan abadan, na wala hatutamtii yoyote, sisi tuko na nyie mkono kwa mkono, hatutaachana. Haya mambo mnayaona kwa wanasiasa wa sasa, waliyadhu billah. Na mtu mwenye akili hapotezi maisha yake kwenye vurugu za kisiasa. Wallahi ndugu zangu katika imani, watu watakaa, wale viongozi watakaa kwenye meza, watazungumza. Wakishazungumza, alafu hizi roho zilizokufa huku inakuwaje? Wale waliovunjwa macho inakuwaje? Wale waliovunjwa miguu inakuwaje? Sasa tunaenda wapi sasa Waislamu? Tunakwenda wapi? Yaani sisi zawadi ya akili aliyotupa Allah tunaitumia vipi? Hizi ahadi za Abdullah ibn Salul mnafiki huyu ndio ahadi za wanasiasa wa sasa. Awachochea watu, akawachochea watu, akapamba moto. Tayari mtu haoni chochote mbele yake isipokuwa kufa tu, akitaka pia afe kesho na kesho kutwa. Huyu huyu aliyekuwa anamchochea anahama kwenye chama tawala. Sasa si mtihani huu jamani? Kwa hiyo umuman, kazi kwenu. Mwenyezi Mungu atupa akili tuone njia ya kwenda. Tuone njia ya kwenda. Watu jishughulishe na dini zetu. Wanawake wanatokwa na akili katika masuala ya kisiasa. Wameona mwanamke acheza, afanya mambo ya ajabu ambayo hata mwenda wazimu hawezi kufanya. Mwanamke ana mume wake akata viuno kwenye vyama vya siasa hivyo. Mwanamke ana watoto wake tena wakubwa, ndio kinara wa kuvua nguo kwenye mavyama vya siasa. Avua hijabu yake, anaiacha nyumba yake, watoto wake wanahanga ili aende akapate kilo moja ya chumvi. Wallahi Waislamu, hata ungepewa dunia nzima, kwa kuwa sisi hatukuletwa duniani hapa ili tuishi daima, hatutaweza kuridhika. Kwa hiyo tusije kuishi kijingajinga, tuishi, tuitumie akili zetu na tuangalie mbele tufanye nini. Mambo mengine haya Waislamu ni mikumbo ya sheitani kutaka kututia fitina na majanga. Leo hii nchi mbalimbali zimeumiza, nchi mbalimbali raia wameumia, wamefanyaje, mwisho wa siku ndio hivyo. Angalieni yanayotokea katika nchi za Libya Waislamu. Wanafiki ni wabaya, na watu wenye nchi zenu Waislamu nawaambia, najua mtasikiliza popote duniani, wenye nchi zenu ombeeni Mungu amani idumu, hata kama atakuwa kuna kiongozi ni aswi, mtini hivyo hivyo, tiini amri yake hivyo hivyo, kwa sababu mkitaka sijui mabadiliko ya nini na mabadiliko ya nini yanakuja, inakuja minada ya kiibilisi na ya kinafiki, matokeo yake ndio hivyo. Leo hii juzi na juzi na juzi, sasa hivi Libya kuna watumwa, watu wanauzwa kwa pesa, watu wanauliwa Libya hapa. Na ni juzi ambao watu wamenyanyua mabendera wakitaka sijui kadha, tunataka vitu gani na vitu gani, wako wapi leo?
Na mbona hawasemi tena binadamu wenzako wanauzwa kwa shilingi? Wewe utaweza kuliridhia hilo kwa mtoto wako auzwe? Unaweza kuridhia hilo kwa mke wako auzwe? Unaweza kuridhika kwa binti yako auzwe? Waislamu, roho zetu ziko wapi sasa? Akili tulizopewa na Allah ziko wapi? Hawa Mayahudi hawa walirubuniwa na wanafiki. Msikubali, tutatoka na nyie, tutapigana na nyie, hata kama ikibidi kutoka tutatoka wote. Wala nutiu fikum ahadan abada, hatutamtii yoyote kamwe, kamwe hatutamtii yoyote, tutakuwa na nyie, tutapigana. Wapi sasa? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in qutiltum, Mayahudi wale wanafiki wakasema, na kama mtapigwa vita. Angalia ni ahadi nzito kutoka kwa kiongozi wa wanafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, asema na mkipigwa vita, wala in qutiltum, mkipigwa vita, lanansurannakum, tutawakingia kifua sisi, tutawanusuru. Hawa Waislamu, haya maneno ya Qur'an yawekeni katika waqi, yawekeni katika maisha yetu tunayoishi ya kisasa ya haya masiasa, yawekeni hapo, alafu mkae mfikirie, mutadabbar haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi za Abdullah ibn Ubay ibn Salul, tutapigana na nyie, ikibidi kutoka tutatoka wote, na kama ni vita tutakuwa mstari wa mbele, tutawanusuru. Hizi ahadi ndio ahadi za Ibilisi alizowaahidi wale makafiri katika ile vita ya Badr. Inni jarun lakum, mimi nitawalinda. Alivyoona Waislamu wamepanga swafu na malaika wanashuka kuwanusuru na kuwasaidia Waislamu, akakata mbuga akakimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua mchanga warushie makafiri. Akarusha ule mchanga, mchanga wote ukawaenea na ukawavaa katika macho ya makafiri. Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, katika aya nyingine. Ewe Mtume, pale uliporusha ule mchanga hukurusha wewe, sisi ndio tuliorusha. Sheitani akakimbia akawaacha, wakaangamia. Vile vile hapa Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaahidi Mayahudi, akawapambisha moto, wakapamba vichwa, wakawa na hamu ya kupigana. Mwenyezi Mungu akawatilia ruba katika nyoyo zao, wakakimbia na wakavunja nyumba zao na kukata mitende na kuhama katika mji wa Madina. Wanafiki walifanya nini? Leo haya ndio haya haya yanayotokea katika miji yetu. Kiongozi fulani, kiongozi fulani. Wallahi ndugu zangu katika imani, bora kiongozi mwizi ahakikishe raia wanaishi kwa amani. Anayepata shilingi 10 anaila kwa amani, anayepata 100 anaila kwa amani, na yuko salama na familia yake, na anafanya ibada katika familia yake. Ni bora kuliko ni kumpata kiongozi mwadilifu kwa mtutu wa bunduki. Bomu linarushwa, nyumba zinabomoka, wewe utakula nini hapo? Ifikia kipindi Waislamu tuwe na busara, binadamu tutumie akili alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lakini kitu kingine Waislamu tusome kutokana na matukio. Wale waliotaka kadha, tunataka hivi, leo hii wako wapi? Nchi zimejaa fujo, nchi zimejaa vurugu, amani pia hamna. Leo hii Waislamu tumefikia wapi? Juzi Sina ndugu zetu wamekufa zaidi ya 300 wamekufa. Watu wanaswali salatul Jumaa, watu wamekuja na mitutu, mitutu kabisa ya bunduki. Subhanallah, wale watu wamekufa nini? Chokochoko zinakuja vipi? Ni hivyo visasi. Mwenyezi Mungu atunusuru wallahi. Na sehemu zingine za nchi, lakini mbaya zaidi ni hii iliyoko Libya hapa. Binadamu kuuzwa kwa pesa. Akitaka mwanamke anauza mwanamke anapeleka ndani, akitaka kijana anauza kijana anapeleka ndani. Subhanallah, Waislamu tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ahadi za makafiri hizi sio salama, ni ahadi za kinafiki kwa kuwaonea gere kwa amani mliokuwa nayo. Wanaonea wivu wallahi. Wanaona mna mali, mna amani, mna usalama, mmetulia, wanaanza chokochoko. Wana chokochoko. Na sisi tunachukua fursa hii ndugu zangu kumwomba Mwenyezi Mungu azihifadhi nchi zetu, azitie amani na azisimamie na tuweze kuishi kwa amani. Ndugu zangu katika imani, hizi ni ahadi alizotoa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kisha akasema wa in qutiltum, na mkipigwa vita, lanansurannakum, tutawanusuru. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu anatoa ushahidi, anashahidia kwamba Innahum lakadhibun, hawa ni waongo tu, wanafiki waongo, na wallahi ni waongo, wanafiki ni waongo. Ndugu zangu katika imani, zipo dalili za wazi ambazo Mwenyezi Mungu katuletea ili tuweze kuchukua mazingatio. Tuzichukue hizi aya tuziweke katika waki. Wamefikia wapi waliosema tunafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya, wamefikia wapi? Matokeo yake ndugu zangu katika imani ni watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa maradhi, watu wanakufa kwa mabomu, watu wanakufa bila kutegemea, watu wanadondoshewa nyumba, watu subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wale wale wanaotaka haki za binadamu, wanaotaka kadha, wamenyamaza kimya. Watu huko wapi Burma, watu wamekufa, wamechinjwa kama kuku, kimya, watu wamenyamaza, wazungumzi. Watu sijui wapi huko Myanmar, kama Myanmar watu wanahama makazi yao, wanaunguliziwa nyumba, watu wamenyamaza, haki za binadamu kimya. Kwa Waislamu tu, Waislamu, kwa Waislamu tu. Sisi ni Waislamu na tutaulizwa na hizi akili tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nchi zetu za Afrika Waislamu tumepewa vitu vingi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuvitunze, tusikubali fitna za kutoka nje. Hawa ni wanafiki tu, hawana lolote. Angalieni pale walipofanikiwa wamefanya nini. Kesho mpaka siku ya Kiyama bunduki inalia, hakuna amani iliyotokea. Uislamu wetu unataka tuishi kwa amani, na inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe amani katika miji yetu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akamkadhibisha Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kisha akasema la in ukhriju la yakhruju la in ukhriju la yakhrujuna mahum. Mungu anasema, anawaambia Waislamu, anawaambia na Mtume kwamba wale wanafiki wale wanasema uongo. Wao Mayahudi watakapotolewa hawa wanafiki hawatatoka, na kweli hawakutoka katika baada ya kutolewa Mayahudi wa Banu Nadhir. Wala in qutilu la yansurunahum, na wakipigwa vita wale Mayahudi, wale wanafiki hawatawanusuru, bali watakimbia wale Mayahudi wanafiki watakimbia, watawakimbia wale baada ya kuona vita imepamba moto, wale wanafiki watawakimbia wale ndugu zao. Wala in nasaruhum, na kama ikitokea, Mungu anaweka anawapa hii ni tajiz. Wala in nasaruhum, na ikitokea wale watu wakawanusuru hao ndugu zao, la yuwallunna al-adbar, watakimbia. Eti tunaingia vitani tuangalie, kwa sababu asili ya wanafiki hawataki hata sindano iwaguse. Siku zote wanapinga, wako kinyume na vita, kwa hiyo watakimbia tu. Thumma la yunsarun, kisha wala hawatanusuriwa, watakimbia. Na hizi ndio tabia ndugu zangu katika imani za makafiri. Anasema ay thumma la yunsarun, ay la yasiru almunafiquna mansurin, wale wanafiki hawatanusuriwa. Baada dhalika, baada ya hapo, bal yudhilluhumullahu, bali Mwenyezi Mungu atawadhalilisha wale wanafiki. Wala yanfa'uhum nifaqum, na ule unafiki wao hautawanufaisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaendelea kusema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza, kuwaeleza Waislamu akiwaambia kwamba la antum, hakika ninyi, ashaddu rahbatan, mnawatisha zaidi, min Allah, hata kuliko Mwenyezi Mungu. Ai la antum ya ma'shara almuslimina, nyinyi enyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashya, mnaogopa na mna unyenyekevu zaidi, fi suduri almunafiqina, katika nyoyo za Waislamu. Yaani maana yake kwamba nyie katika nyoyo za Waislamu mnawaogopa, mnawaogopesha sana wanafiki. Wakiwaona wanakimbia, wakiwaona wanapata hofu wanafiki. Na hii ndio ilivyo na ndivyo vinavyotakiwa Waislamu wawe hivyo. Simama imara katika dini yako, fuata sheria, fuata Mwenyezi Mungu, mfuate Mtume. Kila kafiri, kila mnafiki atakuwa anagonga ukuta na kimbia. Lakini ukiona Uislamu wako hamna lolote, hamna chochote, ujue una matatizo katika dini yako, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ai la antum ya ma'shara almuslimina, nyewe Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan fi suduri almunafiqina au suduri alyahudi, au katika vifua vya Mayahudi. Mayahudi wakiwaona wanaogopa, wanafiki wakiwaona Waislamu wanaogopa. Na hiyo ndio sifa ya Uislamu. Tushikamane katika dini. Swali swala tano, Mwenyezi Mungu atapandikiza hofu katika nyoyo za makafiri. Kisha Mwenyezi Mungu akasema dhalika biannahum qaumun la yafqahun, na hilo ni kwa sababu wao hawajui. Ai walau kana lahum fiqhun la'alamu anna Allah subhana, na wangekuwa wanajua wangefahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu huwa allazi sallatakum alaihim, Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatuma kwa hao Mayahudi mwapige, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyetia hofu mkawa mnawaogopesha makafiri. Wangejua hilo. Fahuwa ahaqun birrahbati minkum, basi baada ya hapo, baada ya kujua hivyo, wangemwogopa Allah zaidi kuliko wanavyoogopa watu. Unakuta mtu anamuogopa mtu kuliko anavyomuogopa Mwenyezi Mungu. Na haya ni mapungufu, ni mtihani wa Waislamu, lakini pia ni sifa za makafiri na ni sifa za wanafiki. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na tafsiri ya hizi aya, aya nzito ambazo ziko katika waqi na zinatokea katika maisha yetu kila siku. Kwa Muislamu ni wajibu kwake yeye ayazingatie haya na ayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Allah akasema la yuqatilunakum jami'an ay mujtami'ina liqitalikum, yani wakati unapowapiga vita hawa makafiri na wanafiki hawawi kitu kimoja, hawawezi kujikusanya kwamba wapige vita, hawawezi kufanya hivyo. Illa fi quran muhassana ay fi durubin wadur, isipokuwa wanapokuwa katika nyumba wamejificha ficha ndio wanafanya njama za kuwapiga vita, lakini kusema waungane hawa wanafiki na wawapige vita hawawezi kufanya hivyo. Basuhum bainahum shadid ay ba'dhuhum ghalidhu fadhin ala ba'd, yani basuhum bainahum shadid, yani chuki zao ni kubwa, ghadhabu zao ni kubwa baina yao, lakini pia wao kwa wao pia Mwenyezi Mungu anasema wanachukiana, yani wanafiki wanawachukia Mayahudi na Mayahudi wanawachukia wanafiki, ingawa wao wenyewe hawaonyeshi haya. Mwenyezi Mungu kayafichua katika hii aya, kisha akasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shattan, ukiwaona utaona wako pamoja, lakini nyoyo zao zimesambaratika, hawaungani, hawako kitu kimoja, wenyewe kwa wenyewe wanakimbiana. Allahu akbar. Ay inna jama'atahum, ay inna jama'ahum, hakika ay inna ijtima'ahum, yani hakika mkusanyiko wao, inma huwa fi dhahiri, unaonekana kwa nje nje tu, ule mkusanyiko wao unaonekana wakiwa nje, maa takhalufi qulubihim fi batin, pamoja na kwamba nyoyo zao zimetofautiana na zimegawanyika wakiwa katika dhahiri, yani katika ndani. Ukiwaona nje unaona kwa kimoja wameungana, wako kitu kimoja kuwapiga vita Waislamu, lakini katika nyoyo zao wao wenyewe wametofautiana, wanapingana, hawapendani wenyewe Mayahudi. Subhanallah, ndugu zangu katika imani. Mukhtalifina araahum wa ahwaahum, rai zao zimetofautiana, lakini pia yale yanayotamaniwa na nafsi zao pia yametofautiana. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Mwenyezi Mungu akathibitisha akasema hayo wanayoyafanya yote ni kwa sababu akili zao hazifanyi kazi, hawana akili. Ndugu zangu katika imani, hili ni funzo kwetu sisi Waislamu kwamba kwa muda wowote tutakapokuwa tunafanana na hawa Mayahudi na wanafiki tutakuwa ni madhaifu siku zote, ndugu zangu katika imani. Wallahi, na haya Mwenyezi Mungu kayasema, tukiwa tunaonekana Waislamu ni kitu kimoja, alafu ndani ya nyoyo zetu hatuko kitu kimoja, basi siku zote tutakuwa ni madhaifu na tutakuwa ni madhalili na hatutaweza kufanya chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini Waislamu tuwe hivi? Kwa nini tuwe hivi? Tujitahidi tuwe kitu kimoja katika dhahir. Tunaposwali tunaelekea kibla moja, na mwongozo wetu ni Qur'ani tukufu. Mwongozo wetu Waislamu ni Qur'ani tukufu, na mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayo kibla, tunayo swala tano, tunaswali pamoja, bado tunayo Qur'ani, tunayo sunna. Tunatofautiana kitu gani? Kwa nini tusirudi katika Qur'an? Kwa nini tusirudi katika sunna? Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkitengana katika jambo, mkagombana katika masala, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna vitu vingine mpaka unashangaa. Kuna baadhi ya mambo katika Uislamu watu wanayafanya mpaka unajiulize yametoka wapi? Na ukiwaeleza, jamani, sisi tuna mwongozo, sisi tuna Qur'ani, sisi tuna Sunna, mambo haya yako wapi? Yanakosekana. Huyu yuko hivi anafanya ya kwake, huyu yuko hivi anafanya ya kwake, dini sijui yuko hivi, kuna mshia, sijui kuna muibadhi, sijui kuna vitu gani, sijui kadiria, sijui jamaa, vyote vitu vya ajabu Waislamu, kana kwamba hii Qur'ani yetu imepungua, hii Qur'ani yetu kama kwamba imepungua. Lakini wallahi alazim, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameleta hii Qur'ani tuwe kitu kimoja, Tusiwe kama Mayahudi ambao wanaonekana ni wamoja, lakini ndani ya nafsi zao kuna mpasuko, na ndio maana hawafanikiwi. Wanafiki wanafanya mambo yao wakionekana kwamba wao wako kitu kimoja, lakini ndani ya nafsi zao wana mpasuko, na ndio maana hawafanikiwi. Vile vile Waislamu sisi tukijifananisha na wao, tukawa tunaonekana tunaswali pamoja, kibla moja, Qurani moja, mtume wetu mmoja, na vile na tunakusanyika katika mji wa Maka, tunakusanyika katika swala za salatul Eid tukiwa pamoja, tunaswali Ijumaa, lakini ndani ya nafsi zetu Waislamu tuko tofauti. Hatutaweza kufanikiwa hata siku moja, bali tutakuwa tumeiga mila za Kiyahudi na mila za kinafiki, na Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Wallahi ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi tujiepushe na hizi sifa za Kiyahudi. Mwenyezi Mungu anasema sababu ya kutoka kushinda kwao ni kwa sababu wao wenyewe hawako kitu kimoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona ni kama wamoja, lakini nyoyo zao zimesambaratika. Lakini sifa hizi waliyadhu billah, tuombe Mungu atunusuru, atustiri, zimetoka kwa Mayahudi na makafiri, zimerudi kwetu. Ukiwaona Waislamu kitu kimoja, lakini nyoyo zao tofauti kabisa. Huyu anamkufurisha huyu, huyu anamkufurisha huyu, huyu hafai ni kafiri, huyu ndio anaifaa, huyu yuko kadha. Hata katika masail khilafiyan, katika masala ambayo sio katika usul, sio katika misingi ya dini, ni katika furuu, ni katika masala ya furuu. Watu waangalie, warudi kwa masahaba. Kwani wao masahaba hawajatofautiana? Walikufurishana? Wametofautiana. Yapo masaili mengi ambayo masahaba wametofautiana, wametoa rai ndani yake. Masala ya kuwapiga murtadina peke yake baada ya mtume kufa, watu wakakataa kutoa zaka. Walitofautiana Abubakar na Umar. Abubakar anasema tuwapige, Umar akasema mimi sioni kwamba kuna swala kuwapiga. Aya, mtume Abubakar alimkufurisha Umar. Mwisho wa siku akakaa, Mwenyezi Mungu akamfungulia Umar, akaona kweli anachokitaka Abubakar na kukisema ni sahihi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Safu za Ahlus Sunna wal Jamaa Waislamu zimeoza, na huu ni msiba. Si kwamba tunachokifuata sio kweli, lakini tuna hawa nafsi. Nafsi zetu zina matamanio, nafsi zetu zingine zina wivu, nafsi zetu zingine zina hasad, na ndio maana zinaunguza matendo yetu na nyoyo zetu. Hatupendani, hatupendeleani kheri, hatusaidiani, kazi ni kutukana, kutukanana, kukatana, kukufurishana. Na huu ni msiba katika umma wa Kiislamu, lakini hatuko salama. Mwenyezi Mungu atatuuliza katika haya tunayofanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwisho kabisa, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina ja'u min ba'dihim. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, la anasema kamathali alladhina min qablihim qariban dhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim. Naam. Tukirudi kule chini kabisa mwisho wa hizi aya zetu ambazo tutakazosimamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kamathali alladhina min qablihim min alkufari almushrikina. Mwenyezi Mungu ametoa mfano wa hawa wanafiki na hawa wanafiki ni kama wale ambao waliokuwepo kabla yao katika makafiri, yani fi zamanin qarib, katika zama za karibu kabla ya hawa wanafiki na hawa washiriki na hawa Mayahudi hawajakuwepo. Dhaqu wabal amrihim ay sua aqibatu kufrihim, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu kwa sababu ya ukafiri wao. Watu wa enzi za Nabii Musa, Nabii Isa na makafiri wengine waliopita, wakiwemo wale ambao waliotaka kuvunja Al-Kaaba, hawa wote walikuwa karibu. Dhaqu wabal amrihim ay sua aqibatihim, walipofanya madhambi Mwenyezi Mungu akawaadhibu fi dunia, katika dunia, biqatlihim, kwa kuwaua, yauma alqiyama, yauma Badri, kwa kuwaua siku ya Badr. Wa kana dhalika qabla ghazwat Bani Nadhir bi 6 ashhur, na ilikuwa kabla ya vita vya Bani Nadhir kwa miezi 6. Kwa hiyo hapa karibu Mwenyezi Mungu anazungumzia wale makafiri waliokufa katika vita vya Badr. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tusimame hapa, tukutane tena katika kipindi kingine kitakachokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu athibitishe haya katika nafsi zetu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.